Pia tuseme nao, kuja kukaa kwa ndugu ni sawa, lakini uwe na muda, usihamie hapo na we katafute maisha. Hapa ni Nairobi, watu wana rent house kwa budget. Sasa wewe unakimbia ushago kulima, kuchunga ng'ombe, unasema ngoja nikasafishe macho hapa, hatuna miswaki ya macho. Ukisalimia watu, rudi kijijini, nenda kalime. Umependa kuishi Nairobi, tafuta kazi na wewe uwe na kitu cha kufanya. Usiongeze bili na ruku kwenye majumba ya watu ya stima kwa kuangalia TV kutoka asubuhi mpaka jioni. Huna kazi ya kufanya, unakaa tu hapo, unachakaza makochi ya watu. Hawawezi kukuambia ngoja mimi nikueleze ukweli. Wewe ni kikwazo, wewe unaleta kero kwenye familia za watu. Watu wamekaa hapo kwa bajeti yao, sasa na wewe unakuja unakaa hapo. Muulize jirani yako, unakaa wapi? Ni kwa nani? Na ulikuja kufanya nini? Kwa hayo tutazungumza mchana. Au labda hivi nimegusa ndo nimekufukuza kabisa. Ilitakiwa ningekufanyia surprise. Maana saa hizi wengine wanasema, hey, kama ndo hayo mimi siendi. Amen. Ndio. Vitu vingine ni vidogo vidogo lakini vinaleta makwazo. Sasa wewe unatoka tu ushago, unakuja tu kukaa hapa. Nakaa kwa auntie, nakaa kwa mjomba, nakaa kwa nani? Kwa kazi gani? Nilikuja kusalimia. Urudi sasa. Umesalimia, kesho Jumatatu. Kesho ni Monday. Leo tutaanza saa 9 mpaka saa 10:30 au saa 11 tutakuwa tumemaliza. Urudi kupanga nguo. Kesho ushago. Uende kulima. Tena wakati mwingine ujiongeza akili. Unakaa kwenye nyumba ya mtu amerent one room, amekata hapo na pazia. Mnafahamu pazia? Amekata pazia hapo, we unalala huku kwenye sofa, wao wanalala hapa. Alafu unaona kabisa huyu mtu ni bado hajamaliza assignment za mzee. Mnacheka nini? Shida wa Kenya, mnaenda mbali hata vitu ambavyo mimi sijasema. Mimi nimesema hao watu yawezekana kuna assignment walipewa, wanapaswa kuzifanya, wasome vitabu, wapekue counter gani ili sasa wanasomaje na we uko hapo?
Wabuku si vitabuku
Unajua mambo mengine bishop na mama bishop na mchungaji wangu mpole huyu na rafiki yangu smart handsome boy hawawezi kusema haya mambo mengine. Haya mengine mniachie mimi kichaa, niwanyoshe kwamba unapokaa uwe na akili.
ni watu.
Sasa mnafikiri haya ninayosema bishop anaweza kusema kwa status yake? Amefikia level ambayo anapaswa kuwa selective wa maneno. Si mnamwona mama bishop akisimama hapa, ana select maneno, anaenda point kwa point kwa sababu ya level aliyofikia. Sasa mimi sijafika hiyo, niache kwanza niwanyoshe hawa. Nimwambie kabisa, unapokaa kwa ndugu yako angalia amerenti nyumba ya aina gani, uwezo wake ukoje, na yeye yuko na watoto. Sasa watoto baada ya kulala chumbani umewatoa, wanakuja kulala hapa, alafu wewe unakaa, tutoto tunakuuliza asubuhi, kwa hiyo utaenda rudi nyumbani? Bado nipo sana, bado nipo sana. Upo sana kutafuta nini? Amen. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura, mwambie rudi ushago. Rudi ushago, umeleta matatizo kwenye miji ya watu. Ndio. Wewe unafikiri wanaweza kukwambia maneno haya kwamba umekaa muda mrefu rudi? Na wengine ndio wale wa mama amekuja kusalimia watoto wake, amehamia hapo, amemwacha mume wake kijijini kule ushago, anakula viporo, anashindwa yeye yuko hapa anasema kuzaa raha, hata kuolewa raha. Urudi kwa mume wako kampikie. Unakuja na kaa hapa, Unasumbua huyo nini ni roho wako. Unachagua chai, nataka chai ya maziwa, nataka sausage, nataka vitu gani? We kule ushago ulikuwa unakula sausage nani? Umekuja kusumbua hapa. Hao nao ni vijana wanapanga maisha, wanataka watafute ploti zao, wajenge majengo. Sasa we unataka kila kitu kiishe kwako. Ha, mchungaji usinifokee, nakaa kwa watoto wangu. Na baba umemwacha na nani kule ushago? Kama umenogewa na Nairobi, kamchukue baba tuwarentie room, mukae wote hapa. Kwa mila za Kiafrika ni ngumu kumwambia mama rudi nyumbani, ni ngumu. Kwa hiyo we mtoto sijali, nimekuja mimi msemaji, nimwambie huyo mama yako rudi kijijini kwa baba, baba nateseka. Sio afya yangu haiko, nimekohoa mara mbili. Utamalizia kukohoa kule nyumbani, tutakupa dawa ukajitibie nyumbani. Siku moja nilikuwa nafundisha mambo haya haya, nilikuwa nafundisha, kumbe mtu yuko hapo na mama yake na nini. Sasa wakati naongea maneno haya akasema huyu atakuwa amemwambia Mgogo kwamba atusemee na nini. Wakatoka humo, kila mtu akatawanyika na njia yake. Hata hawakutaka hata kupanda gari. Akasema huyo Mgogo atakuwa ameambiwa na mtoto wangu, ameambiwa na nani? Hivi hiki kichwa cha kuambiwa hiki, unavyokiona hiki kichwa cha kuambiwa hiki. Mimi injili yangu ni breaking news. Ni breaking news kwenye mioyo ya watu ambao wanahudhuria church. Usiku wanaomba, Baba nipe neno sawasawa na watu watakao kuwepo. Kwa Mungu anaweka maneno ya kinabii. Luka Mtakatifu mlango ule wa 9. Ibada ile nyingine tulisoma Mathayo 16:24 mpaka 28. Hii tusome Luka 9:23. Lakini ujumbe ni ule ule. Amen. Tuko sawa? Umeshafika? Luka Mtakatifu mlango ule wa 9 mstari wa 23. Watu wetu wa IT wako smart sana, wameshaweka tayari. 23 anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, maana yake kumfuata Yesu ni hiari yako. Ukitaka kumfuata, anasema na ajikane mwenyewe, ajitwike nini? Msalaba wake. Mara moja kwa mwaka, mara moja kwa miaka mitatu, lisali moja kwa siku. Amesema ajitwike msalaba wake, amfuate kila, alafu afanyeje? Anifuate. Leo nataka tu nikutie moyo. Nitajitahidi saa hizi niwatie moyo. Sitarusha mawe, ngoja niwatie moyo. Ila tu nataka niliweke sawa, ndo tusisumbuane. Amen. Mwambie jirani yako hatutaki usumbufu. Hatutaki usumbufu, tunataka tukuweke sawa. Haleluya. Wangapi wanasema mimi mchungaji nimempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu, aniongoze kwenda mbinguni? Punga mkono namna hii. Umempokea nani? Awe nani? Hujampokea mchungaji? Hujampokea askofu? Hujampokea church elder? Hujampokea memba mwenzako? Umempokea nani? Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Tuko sawa? Sasa leo nataka nizungumze jambo hili. Kwa nini Yesu anawaambia watu anayetaka kunifuata ni sharti ajikane yeye mwenyewe, ajitwike nini? Msalaba, kisha anifuate. Na huu msalaba nao usema anamaanisha nini? Kwa sababu msalaba unaosemwa sio mbao.
Wala sio hayo macheni mnayovaa. Si siku hizi kuna macheni yanakaa kama msalaba hivi. Huo sio msalaba Yesu anaosema. Msalaba unaosemwa ambao Yesu alikuwa anausema hapa ni mateso. Leo nataka nikwambie ukweli. Hatujamwamini Yesu Kristo peke yake kwa raha tu, ila tumemwamini Yesu Kristo, tuko tayari kushiriki hata mateso kwa ajili yake. Kwa sababu ngoja niwaambie, kumwamini Yesu Kristo sio kitu rahisi tu, sio kitu cha mchezo mchezo. Kuna wakati utapita kwenye mazingira magumu yatakayotokana na wewe kufanya maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo. Ndio maana kuna watu wameokoka wakafukuzwa kwenye familia. Kuna watu wameokoka wakanyimwa na school fees. Kuna watu wameokoka mpaka wakakataliwa na jamii inayowazunguka. Kuna watu baada ya kuokoka kuna vitu haviendi vile walivyovizoea. Kumwamini Yesu Kristo sio kitu rahisi tu, ni kushiriki pia na mateso kwa ajili yake. Na ndio maana Yesu alijua watu watasumbuana. Ndio maana akasema mtu anayetaka kunifuata mimi ajikane yeye mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Na ndio maana msalaba wako sisi hatuwezi kuubeba. Ndio maana ukiwa na shida ukitushirikisha, tunakwambia tunakuombea, tuko nyuma yako. Lakini unauliza mko nyuma yangu kilomita ngapi? Wakati mwingine wanasema tuko nyuma yako, wanakutia moyo tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila mmoja aliyeko hapa Yesu amesema abebe msalaba wake. Mwangalie jirani yako, mwambie niko na msalaba yangu, kwa hiyo ya kwako usisogeze sogeze huku, jitwishe, usinibebeshe misalaba mingi, hata huu nilionao napambana nao. Yaani kila mmoja na msalaba wake hapa. Kila mmoja ana kitu ambacho wewe hujawahi kuona Mama Bishop na wachungaji wakisema tuingie kwenye maombi, kila mtu apeleke shida zake. Si umeona jirani yako anavyokomaa? Wengine mpaka wanalia na machozi, baba, baba. Maana yake msalaba umemlemea. Kila mtu yuko na msalaba. Amen. Misalaba ni mingi, lakini wengine nimewaambia asubuhi, wengine misalaba yao ni ndoa zao. Yaani alibeba mama ambaye kwa kweli ni majanga, aliolewa na mwanaume mateso, lakini ndio msalaba wake. Unasema mchungaji, kwa hiyo unamaanisha mume wangu tuvumiliane? Ndio msalaba wako. Kwa sababu hata wakati mnazungumza sisi hatukuweko. Mara ya kwanza mmepelekana hoteli, mmekula kuku, sisi hatukula kuku. Yaani waule mlikula soda, juisi, mkachoma nyama choma wakati mnaweka mipango yenu ya kuoana. Sisi hatukuweko, hatukuweko, mlikuwa peke yenu mmependana. Leo mambo ya moto ndo unatushirikisha. Mbona kwenye kuku ulikula peke yako? Mbona kwenye vile vingine ulienjoy mwenyewe? Leo mambo ya moto ndo unasema jamani, munisaidie kubeba msalaba. Tungeanzia kwenye kuku. Yaani kuku ule mwenyewe, soda unywa mwenyewe, yani kile raha mwenyewe. Leo mateso yamekuja ndo unatushirikisha. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Huo ni wako. Alafu leo ndo mambo yamechachamaa, unasema mchungaji, mimi nataka ku give up. Umwachie nani hilo sikirepa? Umeshalizesha tayari. Wakati ule uniolewa naye alikuwa kijana mbichi, anaweka vitambaa, anatembea utafikiri amechomwa na msumari wa tetanus. Ule alikuwa kijana yuko simati, ulimpenda, alikuwa yuko sawa. Leo umekaa naye, mmezaa na watoto, mzee wa watu hata center bolt imekatika, anatembea anachechemea, unasema nataka kuachana naye. Hilo sikirepa unamwachia nani? Pambana nalo, umelichakaza mwenyewe, ulianza safari naye mwenyewe, huyo ni wa kwako. Unataka kumwacha saizi, unamwachia nani?
Hebu mwangalie huyo jirani uliyekaa naye alivyochakaa, amekongoroka, hata kukaa hapo kwenye kiti amekaa upande upande. Alafu wewe unataka eti utuachie chapati kabisa. Alafu wewe ndio unasema namwacha. Unamwacha nani machapati hayo kama anakuja huku? Yaani umeshamaliza na watoto, umemzalisha watoto asubuhi na jioni. Mama wa watu ameshaisha. Hata kienda saruni mashine inakataa. Anapaka rosheni inakataa. Amevaa imekataa. Amesuka misuko yote imekataa. Alafu leo ndio unasema nataka ku give up. Ha, umwachie nani? Wewe acha utani wewe. Hatutaniwi sisi hapa.
I can learn to understand you much better if I can get familiar with the way you talk. I need your permission to help.
Unataka kuacha mke umwachie nani? Mama, watu wamekuzalia watoto wote hao. Visababu vya kijinga tu unataka kuacha mke. Mbona wewe una matatizo kabisa kabisa? Yaani kuna watu, mshukuru kwamba mimi sina mamlaka. Mimi ningekuwa na mamlaka, yaani watu wanaonyanyasa wake zao ni kukamate. Sasa shukuru sina mamlaka yoyote, ila na uwezo wa kukunyosha kupitia neno la Mungu. Nataka nikwambie hicho kichwa na mawazo nao yawaza, wewe utakuwa jitu la hovyo. Ukimwacha mke wako huyu utakuwa mtu wa hovyo. Mmetoka mbali, amekuvumilia mno. Wakati unamuoa maisha yako yalikuwa magumu sana, lakini mama alikuvumilia. Kuna wakati mlilala njaa, kuna wakati alikosa nguo mpya, kuna wakati aliteseka. Leo mambo yameanza kuwa mazuri, unasema unataka kumwacha. Unajua kuna mambo yanaumiza. Yaani uliteseka na mtu kutoka mwanzo, mumeanza kupata maisha mazuri, anaanza kusema wewe sio type yangu. You are not my type. Hiyo type imeanza lini? Ndio maana nawaambiaga siku zote wanafamilia, msitupe picha zenu za zamani. Usitupe picha zako za zamani, zitakusaidia. Umuonyeshe huyu mwenye kichwa kibovu, umwambie hivi, unakumbuka tulikotokea? Ndio sisi hawa. Ili aone alivyokuwa anafunga suruali mkanda unazunguka na kutana tena. Leo umemtunza mpaka amepata ulemavu wa kujitakia, alafu ndo anaanza kusema eti wewe sio type yake. Sio type yake kweli? Na kuna wababa wengine hata kazi ulio nayo ni nyota ya mke wako. Tunaposema nyota, tuna maana bahati anayotembea nayo mtu. Ndio maana tangu ulipomuoa huyo mambo yako yamekunyokea hivi. Halafu uone unamdharau leo. Mama, huo ndio msalaba wako. Kila mtu abebe msalaba wake. Kwa wengine misalaba yao ni ndoa, wengine misalaba yao ni watoto. Unajua kuna watoto ni misalaba. Yaani unakuwa na watoto pale nyumbani ni shida. Paka nilisema jana juzi, paka unafika mahali unasema, Mungu, ningejua nazaa huyu ningetumia family planning. Nisingezaa kabisa katoto ka namna hii. Unajua kuna watoto wamefanya wazazi wako na pressure, wazazi wako wanaumwa. Yaani mtoto, tutazungumza mengi mchana wakati tunazungumza mambo ya familia. Kuna watoto kwa kweli ni shida, ni pressure pale kwa wazazi. Katoto kadogo kanafanya umalaya na wazazi wake mnaona. Anakuja na kikijana sijui kimekaeje, wamefika pale nyumbani, daddy, hi. Hi. Anaambia hi mwanangu. Anasema he's my boyfriend. Oh, my boyfriend. Wanaingia mpaka ndani huko kwenye vyumba, wazazi mmekaa pale sebuleni. Hey. Mama mwisho anaona aibu, anasema ngoja nikatafute mboga kwa market. Kumbe anakimbia. Baba na anasema na mimi tuna kikao mahali. Wanamtoroka, wanapisha binti yake na boyfriend. Unasubiri niseme nini? Maisha yamebadilika. Baada ya wiki mbili ameleta mwingine, surua nani, Trouser haina ushirikiano na kiuno. Trouser imekaa hapo. Anatembea utafikiri ameharisha usiku kucha. Alafu anakutambulisha tena, anakuambia he is my new boyfriend. Hai. Yule mwingine achana naye. Yaani unashangaa kwa mwezi katambulisha vijana 6. Ndio unajieleza, unajiuliza, hivi tulizaa mtoto wa aina gani? Binti tumemsomesha, binti tumemgharamia, amegeuka malaya wa Nairobi. Unajua inauma. Umechangia harusi za wenzako, umechangia vitu vya nini, umechangia marriage za watu, ulitegemea na wao watakurudishia, lakini kiumbe ndio huyu anabadilisha wanaume kila baada ya siku 2. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hamjazaa mabinti. Ungekuwa na binti ungesikia uchungu huu. Inauma. Katoto umekasomesha hakajapata kazi, mimba. Sijui akaja kaka mbe. Mwisho vitoto vime nani hapo nyumbani, sample mbalimbali, maana kuna kamoja ka Kisii, kuna kengine ka nani kule, kuna kengine Karuya, kuna kengine. Alafu hatuna wakwe, hatuna nani hao iniro, hawajulikani. Mtoto anakuletea visampo, twingine tuna matege, twingine miguu imenyoka, twingine tuna kichwa cha papai, twingine kichwa cha avocado. Yaani tuko tu hapo hatujulikani baba yao ni nani. Halafu mwisho unabaki tu babu unasema okay, new generation. New generation. Hai. Halafu nikisema mnasema mchungaji, punguza ukali wa maneno, uongee kwa ustaarabu. Hicho kichwa cha kuongea kwa ustaarabu, hicho kichwa hicho kweli. Hicho kichwa, hebu mwangalie jirani yako. Hivi kichwa chake hicho cha kusema hicho kinatakiwa nyundo. Kinatakiwa ujumbe ambao akiupata leo uendelee kurotate kwenye kichwa chake miaka na miaka. Watoto wanakuwa msalaba. Alafu inabidi ubebe msalaba wako. Amen. Ubebe. Ni kweli ulimpeleka shule, bahati mbaya baada ya kurudi na nani akarudi na mimba. Akashindwa kumaliza masomo. Ni msalaba wako. Usiseme mimi nitaka kusomesha, sasa wewe umepata mimba, kwa hiyo sitakusomesha tena. Wewe kama umeishiwa hela sema mrudishe tena shule. Ndio msalaba wako. Amen. Kupata mtoto mmoja kwa bahati mbaya sio kigezo cha kuto kumsomesha tena. Hivi wewe baba, kama wanaume tungekuwa tunapata mimba, wewe ungepata ngapi? Unajua wakati mwingine tunaona mabinti ndio wa malaya, ndio hawafai. Wakati na wewe ulipokuwa kijana uliwapa watoto wewe watu mimba, uliwaharibu wengi mimba. Leo katoto kako kamepata mimba moja, sikuendelezi, sikusomeshi. Humsomeshi. Na ngoja nikwambie, sio kila binti anayepata mimba ni malaya. Wengine ulimbukeni tu. Wengine ni ile hali ya kuwa tu nani zuzu fulani hivi. Anasema kwa sababu ya sikukuu ya Christmas basi mara moja kwa ajili ya sikukuu. Kwa sababu ya nini mara moja? Jinga kabisa. Mara moja ndo unaenda kuharibu maisha yako. Ndo hiyo mara moja ndo inakuwa mara moja, mara moja. Nataka nikwambie malaya hawapatagi mimba kwa taarifa yako. Malaya wanajua kuzikwepa. Lakini hawa mazuzuzuzu hawa ndio ambao unashangaa tu mimba ndi. Yaani ni mara moja ndio ikawa mara moja. Sasa hiyo mara moja usimfutie masomo yake, bahati mbaya mrudishe tena. Akirudia tena ndio useme hey, unatamani kuwa mama basi tunaishi hapa. Lakini huenda hiyo mara ya kwanza haitamfanya arudi tena. Amejifunza makosa. Muendeleze mtoto wako asome, aje alee na huyo mjukuu. Amen. Kuna wababa wamewakatia tamaa watoto wao. Sitakusomesha tena, sitakufanya hivi kwa sababu umekosea. Watoto hukosea, lakini wewe ndio baba, huo ndio msalaba wako, ubebe. Sasa unakazira, unamziria nani sasa? Unafikiri sisi ndio tutamchukua tumsomeshe? Ni mtoto wako. Amen. Ndio. Ni mtoto wako. Samehe 7 mara 70. Mrudishe mtoto shule. Asome amalize masomo yake. Ni kweli alichemka. Ni kweli alikosea.
Ni kweli alifanya dhambi, ni kweli alikuuzi, ni kweli alikukasirisha, lakini ndio hayo makasiriko yako hayana mwisho. Tena wengine unamkasirikia mtoto wakati wewe ndio umemrandisha. Unafahamu kurandisha? Yaani copy and paste. Yaani wewe mwenyewe na wewe mwanaume uliolewa naye mlipeana mimba huko ndo mkakamatana mkanani. Hasa leo mtoto na yeye kanani sasa, hey, ameniaibisha. Wewe hukuaibisha wazazi wako. Saa nyingine una rewind maisha yako uliyopitia. Huo una rewind maisha yako ulikopita. Huenda ya kwako ni maovu kuliko ya mtoto wako. Samehe na usijiulize kwa nini pastor anaongea yote haya. Nimekuambia maneno mengine ni breaking news ya watu. Yuko mtu hapa amemkatia tamaa mtoto wake, amemfuta mpaka wengine anasema nisikuone hapa nyumbani. Mbona wewe uko nyumbani na wewe ulipata mimba nje? Wacha niongee maneno makali kwanza namaliza. Kesho sipo. Hatukisema sitakuja kumsikiliza, na mimi kesho naenda nyumbani. Kwa tuagane, tuambiane ukweli. Na najua huwezi kukwepa ukweli nao usema, kwa sababu ni ukweli umenyoka. Utauchukia, lakini moyoni unasema ila anachosema ni kweli. Mimi mwenyewe nilimpa binti yule mimba wa ushago nikakataa, yule kule nikakataa, na yeye nikakataa. Sasa wewe umewapa watano, wanne, watatu. Mtoto wako amepata mimba moja tu. Unasema nakukata panga. Hilo panga silianze na wewe. Silianze na wewe, na wewe ni mharibifu. Kwa kusema maneno haya, maana yake namuombea msamaha mtoto wako uliyemzira. Namuombea msamaha mtoto wako uliyesema sitampa tena capital. Sitamsaidia tena investment, apambane na hali yake. Hao ni watoto wako. Ni msalaba wako ubebe. Amen. Kila mtu na msalaba wake. Wengine misalaba yao wana biashara. Biashara zao zimegoma, haziendi. Hata wale customer waliokuwa wananunua kwao wamehama. Huo ni msalaba unaopitia, ubebe, usikate tamaa. Mungu atakufungulia milango soon. Mungu atafanya makubwa soon. Mungu ataleta customer wengine. Shetani amewashika hao kwa muda, lakini nataka nikwambie ataachia katika jina la Yesu aliye hai. Mungu atakuletea customer wa maana, customer watakao kutoa mahali ulipo kwenda sehemu nyingine. Usikate tamaa. Hiyo ni msalaba. Usikufanye uache kanisa, uache chachi, uache maombi eti kwa sababu hicho ni kipindi cha mpito, unakipitia tu. Amen. Usikate tamaa. Mungu anataka kukuletea customer wapya, sio hao wanaokopa kopa halafu hawalipi. Unaweza ukafikiri nimepoteza customer, kumbe umepoteza mkopaji ambaye hata halipi. Mungu atakuletea customer wengine. Si unajuaga wako wale watu wana madeni, na wengine hata hivi naongea hapa wamekopa alafu hawalipi. Sio kwamba hawalipi kwamba hawana hela, hapana, ni wezi wa staarabu. Unajua kuna wizi na wizi mstaarabu. Yaani mtu anakuibia huku mnacheka. Hey, kae customer, hey, naomba hiyo sukari, hey, nana, hey, hey, nipe hiyo mifuko miwili, hey. Unampa hela, kesho kutwa nakuletea. Hey. Anaondoka na hiyo mifuko, unafikiri kesho kutwa, kesho kutwa imepita wiki nini? Alikuwa anakuibia. Ni mwizi mstaarabu. Unasema mchungaji, kusudio sio kuiba, kusudio lilikuwa kukopa nani? Mbona hujalipa na hela ulipata? Wewe ni mwizi. Ukiorozesha wezi wa hapa Nairobi, weka jina lako first. Unawaibia watu kiaina. Ndio ile niliwaambia siku hizi kuna wizi wa kistaarabu, mtu anakuibia kiaina. Hata hivi naongea hapa, una vitu vya watu nyumbani kwako. Uliazima pasi wiki iliyopita mpaka leo uko nayo. Jirani anafikiri ilipotea.
Kumbe kuna mtu kaiba kiaina iko humo ndani, ananyoshea tu, ananyoshea tu. Saizi ni wiki ya ngapi hujarudisha pasi ya watu? Mnafahamu pasi ile Kiingereza tunasema hayo, karudishe. Wengine ulichukua hotpot tumboga kidogo wakakupa, ukaingia na ka hotpot, hot pot. Mpaka leo umekashikilia ka hotpot ka mtu. Wengine ulichukua sweta la mtu ukasema baridi jacket, I'm feel cold, cold. Akakupa jacket mpaka leo uko nalo. We ni mwizi kama wezi wengine. Karudishe vitu vya watu. Uliazima mkoba, karudishe. Uliazima viatu, karudishe. Uliazima furashi ya mtu, umesikiliza, karudishe. Umeazima vitabu, karudishe. Siku hizi tunasali na wezi wastaarabu wako hapa. Wangapi wana akili timamu? Unayo? Hebu ipeleke akili yako nyumbani. Umeipeleka? Umeangalia hapo sebuleni? Umeangalia chumbani? Vitu vyote unavyoviona ni vya kwako. Hujaviona vitu vya neighbor? Hujaviona vitu vya nini? Yaani hujaona vitu. Kama ulikuwa umesahau, leo ukitoka hapa kafanye msako. Kasachi. Vitu vya watu wote virudi. Vinginevyo we ni mwizi kama wezi wengine. Amen. Msalaba. Wengine misalaba yao ni ya kukataliwa. Nimalize na hili. Kuna watu yani unajikuta tu unakataliwa bila sababu. Watu wamekukataa, ni msalaba. Ubebe. Unakataliwa na wanaukoo wenzako, unakataliwa na wafanyakazi pale kazini, unakataliwa, yani una roho tu ya kukataliwa, roho ambayo yani mpaka unajiuliza mimi na shida gani? Hujawahi kuona mabinti warembo wazuri lakini haolewi, amekataliwa tu. Mpaka na yeye mwenyewe anasikia nani jealous. Anakuta kuna kadada kapo kapo tu lakini kameolewa. Anajiangalia anasema, Mungu wangu, sasa mimi nakosa nini mpaka roho ya kukataliwa? Na vile nilikuwa nawaambia asubuhi, wanaume hawatabiriki, ni viumbe havitabiriki. Binti akiwa smart sana wanamuogopa kumuoa. Binti akiwa rafu rafu wanamuogopa kumuoa. Sasa wanaume mnataka mabinti wa aina gani? Nimesema hapa asubuhi, binti akiwa mwanajeshi, soja, ndio mnamuogopa kabisa. So, kuwa soja ni kazi. Kuwa polisi ni kazi. Sawa na walimu, madaktari, sijui nani, ndio huyu kaamua kuwa polisi. Lakini kwa polisi hakumaanishi yeye hawezi kuolewa. Mnawaogopa na magwanda yao na kofia. Yupo kazini. Moyo wako kimdondokea, muapproach. Amen. Chukua namba yake. Baada ya kazi jioni mpigie, pole na kazi, najua tumekusumbua barabarani. Unaendeleaje? Niko sawa. Umekula? Bado. Twende hoteli nikakupe karanchi kidogo tukakule kachakula. Sawa. Mnachoma nyama, mnafanya nini? Mnaenda, mnaenda, mwisho mnaishi hapa. Tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mbona mnawaogopa polisi? Mbona mnawaogopa wanajeshi? Kuna wadada saizi wanataka kuzeeka na makombati na zile nguo za jeshi. Msifikiri wao hawako tayari kuolewa, wako tayari. Msiwaogope. Sana sana wanawake ndio mnawaogopa. Wanaume wao wanaoa tu, lakini wanawake asipopata polisi mwenzake, Mungu asimame. Amen. Tunaelewana? Roho ya kukataliwa. Sasa pointi yangu ni nini? Nimalize maneno hayo. Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni nasema, yani msalaba unaoubeba ni wa kwako. Sisi tukikusaidia shukuru Mungu, na tusipokusaidia usitulaumu. Kwa sababu na sisi pia tuko na misalaba yetu. Na sisi pia tunapambana. Wakati wewe una complain kwamba oh, mimi nimeumwa, mchungaji hajaja, na yeye anapambana na misalaba yake.
Unaposema oh, memba wa chachi hii hawana upendo, nilifiwa, hawajaja, sijui vitu gani, mimi nahama kanisa. Sasa kama ulifiwa hatukuja, sawa, lakini huo ni msalaba wako. Amen. Kwa sababu hata wakati unampokea Yesu ulisema nampokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hukusema mimi naamua kuokoka hapa, nikifiwa mje kuniona, nikiugua mlete sukari na machungwa. Muulize jirani yako, ulitupa condition? Wewe ulisema unampokea Yesu. Sasa leo unatulaumu sisi. Sisi ni akina Yesu. Ulitupokea sisi kweli? Wewe ulimpokea Yesu uende mbinguni, komaa naye. Ukifiwa yuko na wewe, ukiumwa yuko na wewe, ukinini yuko na wewe. Sasa wewe unatulaumu sisi, sisi ni akina Yesu. Kwa nini wakati unakuja hapa ungetuambia condition? Naamua kuokoka, mtaweza kunitunza nikiumwa? Mtaweza kuna nini nikifiwa? Ili tuone kama budget inaruhusu. Kama budget hairuhusu. Asante handsome boy wangu. Barikiwa sana. Huyu kijana ananijali. Barikiwe sana na kuombea ufanikiwe katika maisha yako. Sio kwamba nyie siwaombei. Unajua ziko baraka za mvua inanyesha popote, lakini kuna baraka za kumwagilia bustani. Ndio hii kijana, na mimi nakuombea baraka iliwe juu yako. Amen. Kwa hiyo usitusumbue sisi. Yaani sisi tukikusaidia shukuru Mungu. Kwa sababu wakati tunapambana na msalaba wako, na sisi tunapambana na ya kwetu. Wakati we umelazwa hospitali kwa sababu ya homa, na sisi huku tunapambana na waume zetu ni zaidi ya homa. Si unajua wako wanaume zaidi ya homa. Yaani bora ukalazwa hospital ukutane na manesi wanakupiga piga, umeamkaje? Pole. Lakini mtu uko na mwanaume kama Boko Haram, hajui kinachoendelea duniani. Kadiri mama watu nateseka. Unajua kuna wanawake hawajawahi kuenjoy kwa sababu anaishi na Boko Haram. Mnafikiri nasema uongo? Mama mlio kwenye marriage, punga mkono hivi. Unakumbuka mara ya mwisho mume wako kukubeba? Kwanza wamecheka. Unakumbuka mara ya mwisho mume wako yani amekubeba, yani ulipoanza kusikia usingizi pale sebuleni, akasema oh my wife, oh, oh. Akakubeba, akakupeleka kwa bed. Unakumbuka mara ya mwisho kukubeba mwaka gani? Ndio mnaweza kusema mchungaji, wengine ni wanene, mimi mwembamba, amenona sana, siwezi kubeba. Lakini kuna namna ya kumshika, kumpeleka karale. Una uwezo wa kumshika hapa, unampeleka polepole. Na wamama wanapenda kudekezwa, wanapendwa kudekadeka, kupetipeti. Hata kama usingizi uliisha, unakuta ndo analegea, ananyong'onyea, anataka ashikwe, apelekwe kwa bed, umlaze pale, umfunike na blanketi, anakuwa kama melala, kumbe yuko macho, anakusikiliza tu. Unashusha neti, kumba na kuangalia. Wewe bamiza mlango ili ujue kama lilala kweli. Bamiza mlango kama umetoka, kumbe bado uko ndani. Unashangaa anainua huko na tabasamu. Kuna namna ambayo wanawake wanataka attention. Ndio maana kuta wamama wengi wanaangalia zile movie za Kifilipino, Uturuki, sijui vitu gani. Unakuta yuko pale kwa sababu kule ndiko anako feel love. Anakuta kule watu wanakisiana, hey. Anakuta kule watu wamenani, hey. Anajiuliza, mimi mume wangu ina maana mimi sipigi mswaki nini? Mbona hata kisi? Mbona hata nini? Yaani unakaa na mwanaume huenjoy furaha ya kwamba we ni mke wa mtu. Wamama wanataka attention. Mwanamke yeyote anataka attention. Ndio. Anataka hata ukipita nyuma yake umguse kidogo mgongoni, mwambie my wife. Anashika kidogo. Yaani hata kisaneni huo mshikeshike, ufanye. Wamama wanataka attention. Ndio maana hata unapoendesha gari, Ujue hapo una magari mawili. Mke wako ni gari lingine na hili nalo ni gari lingine. Kwa hiyo unapoendesha gari usilisahau gari lingine limekaa upande huu. Yaani na lenyewe linataka kuendeshwa. Unapofunga mkanda ulifunge na hii. Unapoendesha gari unapiga honi mwangalie na yeye umpige pige, unaendeleaje? Niko sawa. Unaenda. Anasikia. Yaani wamama wanasikiaga wivu unapoishika shika steering peke yake, unafika steering na nini? Anakuangalia kwamba kwa hiyo mimi hanioni, kwa hiyo mimi sipo hapa, kwa hiyo mimi anataka unapoendesha steering unaingiza gia. Kuna gia nyingine ziko huku, iguse guse, ipige pige, ipeti peti. Wamama wanataka attention. Ndio. Ndio maana wakati mwingine mama hata kilala anataka aone mkono unapita juu yake. Halafu aseme nini? Useme mosquito, mosquito, mosquito. Kwa anajua niko na mwanaume anafukuza mpaka mosquito. Wakati mwingine usione wa mama wakati mwingine amejifunua na baridi lote hili, yupo tu hivi anataka aone ukimfunika. Ukaona kuna baridi. Sio jifunike sasa, yupo tu, anasubiri wewe uchukue blanketi umfunike. Hata ka attention. Wa baba, hebu kesho mfanyie surprise mke wako yule ambaye hayuko hapa, lakini mfanyie surprise kesho. Amka mapema, pika chai, kanga mayai, sausage, kila kitu kiandae nini, halafu uende umwamshe mke wako, mwambie baby, amka, nini, chai, chai, chai. Nimekuandalia chai na sausage na mayai. Najua unapendaga sana mayai ya vitunguu. Nimekuandalia yale. Na mama nainuka hivi, anakuta mbele yake kuna chai. Iko na nini? Wa mama be honest. Hiyo chai utakunywa au utahisi kama atakuwa ameweka poison? Maana hujamzoea. Unaweza, kuna mama mmoja alisema we uniue kirahisi. Kirahisi hivi. Hajazoea. Wa baba wanaume, hebu mfanye mke wako wakati mwingine au anageuka Yesu. Yaani ukimfanyia mambo yote haya anakusamehe dhambi zote. Yaani anakusamehe kabisa. Yaani kwa jinsi unavyomuonyesha, yaani attention, mpaka anafika mahali nasema simama. Kwa hiyo mmegoma. Simama, ndio tumemaliza. Eti bado kwenda wapi? Bado kwenda wapi? Mama Bishop, unaona hawa wananigomea. Saa 9 tunaanzia tulipoishia. Amen. Lakini pointi yangu, kila mmoja ujue uko na msalaba wako. Huyo mumeo ni msalaba, huyo mkeo ni msalaba, watoto wako ni msalaba, manaiba wengine ni misalaba, wafanyakazi wengine pale ofisini ni misalaba. Yaani misalaba iko mingi, pambana nayo. Usikate tamaa, usiache kanisa. Usikimbie kanisa kwa sababu hawakukuona, hawakukusaidia, hawakufanya hiki. No, na wao walikuwa wanapambana na misalaba yao. Kwa hiyo na wewe pambana na wakwako, usirudi nyuma. Endelea kusonga mbele. Umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, hujatuamini sisi, umemwamini Yesu. Huyo hajakuacha. Sisi kuna wakati tutakusahau, sisi kuna wakati hatutakujali, sisi kuna wakati hatutajali unatesekaje, lakini yuko Yesu anayejali mateso yako, yuko Yesu anayekupigania, yuko Yesu anayekesha kwa ajili yako, yuko Yesu anayekuandalia mema. Ameandaa mema makubwa kwa ajili yako. Huyo hatakuacha kamwe. Mshikilie huyo. Nataka nikuombee. Inamisha kichwa chako, niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako wewe. Niwe na maombi ya aina mbili. Maombi ya kwanza ya wale ambao wanasema, mchungaji, kweli nilizidiwa kabisa, Na misalaba imenitesa. Maisha yangu ya rohoni hayako sawa. Nimejikuta nimerudi nyuma. Maisha yangu ya kiroho yamerudi nyuma. Niombee tena nimrudie Mungu wangu kwa upya. Ndani yangu nasikia anguko. Ndani yangu nasikia uwepo wa Mungu ulishaondoka. Nipo tu najikaza. Nakuja tu kanisani kama mazoea, lakini moyoni sioni kabisa. Nataka uniombee mchungaji, nimrudie Mungu wangu kwa upya. Nimrudie Mungu wangu awe baba yangu, awe pamoja na mimi. Niombee, niongoze sala ya toba, nimpate Yesu kwa upya. Unatamani tukuombee, maana umeona kabisa baraka zimefunga, maana huko haziendi. Huoni kabisa baraka zikimiminika juu yako, huoni kabisa vitu vingi vikifanyika, maana adui amekamata maisha yako. Unatamani kumrudia Mungu, unatamani umpate Yesu leo. Niombe kwa ajili yako. Wewe pia tunakuhitaji mahali hapa. Lakini pia wako wengine ambao wanasema mimi nataka kujiunga na chachi hii. Amen. Unasema nataka niwe memba wa church hii, nataka kujoin church hii, nataka mimi niwe tayari kuwa pamoja nanyi kwenye kanisa hili, tusali wote pamoja. Nimependa mahali hapa, nataka bishop na mama bishop na watumishi wa Mungu wawe wachungaji wangu, wanilee kiroho hapa. Ndio maamuzi yangu nayafanya, nataka kujiunga na kanisa hili. Wote tunawahitaji kwa pamoja, tuwaombee wote kwa pamoja. Kimbia mbele mara moja ili tukupokee, ili tukuombee. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Sogea hapa mbele ili tuweze kukuombea, tuweze kukupokea, uwe mwenzetu, tuombe kwa ajili yako. Neema ya Bwana isipungue kwako. Sogea hapa mbele tuweze kukupokea. Wewe unataka kujiunga na sisi, lakini unataka pia maisha yako ya kiroho yatengenezwe, na wewe pia sogea wote hapa mbele. Wakati praise wanaimba, kimbia mbele hapa tuweze kukuombea. Njoo mara moja. Usiseme ngoja watangulie wengine, na wengine wanataka utangulie wewe.
Inuka,
Njoo tu, usiogope. Njoo. Njoo hapa mbele tukuombee. Karibu.
jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, inuka,
Sogea tu, hata kama uko kule juu, shuka tu, njoo. Shuka, njoo. Njoo tu tukupokee hapa. Hata kama uko juu kule, sogea hapa mara moja. Mungu amesema na maisha yako. Sogea tu, usiogope. Kukabidhi maisha yako mikononi mwa Yesu ndio usalama wako.
inuka, he, jitie nguvu, simama, Roho wa Mungu
Njoo tu. Njoo tu, kimbia mara moja, muda wetu umekimbia.
tawala, usilie. Oh,
Sogea tu, sogea tu, sogea, njoo.
nakwambia inuka, inuka, he, jitie nguvu,
Na kusubiri wewe unaye sita sita.
simama,
Wewe ambaye unajiuliza mara mbili mbili, niende nisiende, niende nisiende.
Roho wa Mungu
Sogea mara moja.
una kibali, msaidizi wako ndani yako.
Njoo tu, usiogope, njoo, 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 njoo mara moja.
Jieleze je mteule ulivyo na nguvu, umepewa uwezo wa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umshindi pamoja na Yesu. Inuka, inuka, he. Oh, jitie nguvu, mama yangu, simama, tawala, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako.
Unajua kwa nini nabembeleza? Nabembeleza kwa sababu wako watu hamuioni hatari iliyo mbele ya maisha yako.
Ndio maana unaona hakuna haja hata kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Lakini una hatari iko mbele yako ambayo shetani amekuandalia kumaliza nayo. Lakini salama yako ni kuja kwa Yesu tu. Salama yako uwe mikononi mwa Yesu, ulindwe naye. Adui anakutafuta, anatamani akumalize. Ndio maana kila kitu unachokifanya huoni kikitoboa, huoni kikienda. Yaani kila kitu unapata wachumba wanakukimbia, unapata hiki hakiendi, unapata kazi wanakufukuza, bado hujajua sababu ni nini. Uko nje na Bwana. Mungu mleta baraka hajawa pamoja na wewe. Ndio maana unaona tunabembeleza, kwa sababu najua hapa tunagombaniana na shetani. Shetani anasema usiende, Yesu anasema nenda. Usiende, uniende. Ndio maana unaona tunachukua muda. Kuna watu wanasema, mchungaji, mbona unachukua muda mrefu? Wewe unafikiri sisi tunapenda kumwachia mtu shetani watu wetu? Hapana. Kimbia mara moja, njoo hapa mbele. Mambo yako yamegoma, hata wewe ni shahidi. Na wengine wanasema, oh, nikijiunga na hii chachi, wazazi wangu. Wazazi wako na wao walichagua chachi ya kusali. Na wewe sasa hivi ni mtu mzima, uchague chachi ya kusali. Ufanye maamuzi yako. Amen. Dakika moja tufanye maombi.
Akueleze
Sogea mara moja hapa ili tufanye maombi na hawa.
kuachi Bwana,
Sogea tu. Kimbia mara moja.
kuachi Bwana hadi mwisho.
Sogea mara moja wakati Mama Bishop anasogea.
Fungua macho mteule, uone mbali, giza la toweka, kumepambazuka.
Kimbia mara moja kabla sijamkabidhi Mama Bishop. Njoo tu tufanye maombi haya.
Inuka,
Najua moyoni kuna kitu kinakwambia nenda mbele.
inuka,
Kuna kitu kinakwambia nenda mbele.
tie nguvu,
Lakini shetani anasema watu watakushangaa. Watu ni nani?
mama,
Kwa nini waogope binadamu wenzako kutengeneza na Mungu wako?
Roho wa Mungu
Sogea tu, wala usiogope.
oh, usilie, msaidizi wako ndani yako. Inuka, inuka, inuka,
Tuinue mikono yetu mbele ya Bwana.
jitie nguvu, simama. Roho wa Mungu tawala, tawala, msaidizi wako ndani yako.
Amen. Namkaribisha Mama Bishop kwa sababu yeye ndiyo mama mlezi na atakayekuwa anakaa nao, awapokee, awaombee. Mungu awabariki sana. Tuonane saa 9.
Amen. Asanti mchungaji, tumeshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue mikono kwa hao wamekuja hapa mbele, wanaenda kumkubali Yesu. Mtasema vile nitasema. Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo, nimekataa na kazi zote za shetani. Kuanzia siku ya leo, Mungu nisaidie nikufuate hadi mwisho wa dunia. Amen. Cha tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako mfalme wa ajabu, tukinyenyekea, tukikwambia kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asanti mfalme kwa mtumishi wako ewe Bwana, umeweza kumtumia katika njia kuu ewe Bwana. Zidi kumbariki, zidi kumwongezea nguvu, zidi kumuinua zaidi na zaidi. Mfalme wa ajabu, hata hawa wamekuja hapa mbele, mwana wa Mungu, unajua roho zao ewe Bwana wa ajabu. Wameweza kukubali kuenenda na wewe ewe Bwana. Na sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakwambia kwamba uzidi kuwalinda ewe Bwana, uzidi kutembea nao ewe mfalme. Roho yote ya kubackslide tunaikemea sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Yote wanayopitia magumu ewe Bwana, ukawapatie nguvu ewe mwana wa Mungu, ukawashindanie ewe Bwana wa ajabu, ukawabariki na baraka zako ewe mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunasema ni asanti, ni kwa maana hakuna siku utawaacha kamwe. Baba, tunasema ni asanti, ni kwa maana utatembea nao ewe Bwana. Asanti Mungu kwa yale yote umewatendea. Asanti Baba wa ajabu kwa yale yote utazidi kuwatendea. Hata sisi mwana wa Mungu tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme. Unajua hitaji ya huyo mzee ewe Bwana. Unajua hitaji ya huyo mama ewe mwana wa Mungu. Unajua hitaji ya huyo young man ewe Bwana. Unajua hitaji ya vijana ewe mwana wa Mungu. Ukakutane nazo katika jina la Yesu Kristo. Unajua mahitaji ya hao watoto tuko nao kwa nyumba ewe Bwana. Ukakutane na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa ajabu, kuna wale wamefinyiliwa hawana kazi. Mungu tunaomba ukawafungulie njia katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wagonjwa ewe Bwana wako kati yetu. Mungu nasema ya kwamba ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. O mfalme wa ajabu, nguvu zako zikashuke mahali hapa ewe Bwana, ukaweze kutenda mema ewe mwana wa Mungu. Nguvu zako zikashuke mahali hapa ewe Bwana, ukaweze kufungulia wote ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya kufinyiliwa tunakuja kinyume chako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, tunapoanza wiki nyingine Bwana, zidi kutembea nasi ewe Bwana, tufiche kwenye mabawa zako ewe mwana wa Mungu, watoto wetu wafiche kwenye mabawa zako ewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, tunasema ni asanti, ni kwa maana hatuna mkombozi mwingine kama wewe. Hatuna baba wa kutupenda ila tu ni wewe ewe mfalme. Hakuna yule aliyetuita akatupenda, ni wewe tu Yesu. Tunakupatia sifa na utukufu Bwana, hata vile umenena na nafsi zetu Bwana. Oh Bwana, naomba ukazidi kuponya ndoa zetu ewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wenye baba hawana ndoa mwana wa Mungu na wanakutarajia mfalme, ukawabariki katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asanti na ni katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Ningeuliza hao wako hapa wakae mahali pale, wainjilisti wataweza kuwahudumia. Samlex na wale wengine, Kene, Chris. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamebarikiwa? Haleluya. Tupigie Yesu makofi kwa vile ametunenea katika njia kuu. Ambia mwenzako ni wakati wa kubadilika. Ambia huyo mwingine pia ni wakati wa kubadilika. Asante, tuweze kuketi. So Baba Askofu, asanti sana kwa vile umekubali Roho Mtakatifu akutumie katika hiyo njia. Bwana asifiwe. Si kila mtu ako na neema yake. Kuna maneno amesema kwangu siwezi kayasema. Bwana asifiwe. Lakini yeye ako na neema hiyo ya kuyasema. Na wewe ukirekebishwa, uwe mzee, uwe mama, uwe kijana, kubali tu, usiseme hii wadi ni ya jirani ama hii wadi ni ya Mrs. Muli. Hapana. Hii wadi ni ya, sema ni yangu. Ni yangu. Asanteni. Kwa wakati nitaita Imani Kwaya wakuja watupatie wimbo moja. Wanapokuja, we are going to plant in the kingdom of God. Makofi mazuri. Yeah, tunaenda kutoa zaka na sadaka ndiposa God aweze kutubariki zaidi na zaidi na kutuinua, kubariki kazi ya mikono yetu na kubariki pia biashara zetu. Mahali unafanya kazi utabarikiwa when you give into the kingdom of God. So kwa wakati huu nitauliza the church board, reverends, pastors, pastors' wives, elders' wives, akina Ann, wote wakuje hapa tuweze kuombea wenye watatoa tithe na wenye washatuma tithe pia, na Mungu atawabariki sana. Karibuni sana. Tuwapigie makofi wanapokuja. Kabla nisahau, kuko na mgeni yoyote? Wageni, kama ni mara yako ya kwanza kuja South B, wacha tuone so that we can appreciate you. Let us appreciate her.
Wow. Simama utusalimie. Mgeni ni baraka sana, eh? Simama dada utusalimie. Rudia tena. Amen. Amen. Asante. Tumpigie makofi, amealikwa na Dorothy. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kwa wakati huu nitauliza Mrs. Adal Jennifer aweze kuombea tithe and offerings. Oh, kulikuwa na mgeni mwingine? Oh, pole my brother. Simama tu tusalimu, pole. Amen. Amen. Asante, asante. Kuna dada mwingine pia. Asante, karibu tena. Oh, tuko na wageni wengi. Mike imeenda wapi? This young man. Patia huyo mic. Asante sana, barikiwa pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Masrini Kemunto, nimefurahia kukaa nanyi leo siku ya leo na nimeona mko sawa.
Amen.
Tutashirikiana pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Enoch Ondieki na ningependa kushiriki nanyi siku ya leo kwa sababu mimi ni mgeni. Amen.
Amen. Wow, leo tumebarikiwa na wageni. Tuwashangilie, wana South B, tuwashangilie. Kanisa ya pale juu hamna mgeni. Kesho yake mualikane, sawa? Amen. Sawa ma'am, karibu.
Lord, you've given us an opportunity, O God Almighty, to hear from you. We thank you and we appreciate you, O dear Master. All glory, let it come back unto you. Lord, you enabled us to come to this temple, and Lord, we have our offerings, we have our tithe, we have our seed of offering, O Lord God Almighty, and all that sacrifice that we are bringing to the house. Lord, we are requesting you kindly bless it, sanctify, even as we are giving with thanksgiving. And Lord, remember your children, each and every one of them individually. Remember what they are giving. Father, multiply in your own unique way. Remember even those who desire to give and they don't have. Open up a door for them. Lord, we totally surrender unto you. Let your glory shine, Jehovah. And your word that is connected with the tithe.